Mshirika ndugu yangu, hata wakikuletea chakula usikule, usikule kabisa.
Lakini pasta, niko na swali. Kwa nini wewe umenona na mimi nimekonda na unaniambia nisikule?
Usijaribu kubishana na neno. Nimesema ukipatiwa chakula ukatae. Ai,
Usikasirishi hivyo tena ndugu yangu.
Pastor Ezekiel uko huku?
Sasa hata hujaningoja nimalize kuhubiri kwenye ibada. Nibeba tu na microphone kwenye mkono.
Mshirika, tuachilie kidogo.
Hebu tupe nafasi tuzungumze sisi wahubiri.
Sasa mimi nilitumwa niambie watu wasikule. Sasa makosa yangu iko wapi? Serikali nioneeni huruma.
Sasa mwenzangu, mambo haya tulipanga tangia zamani, tukasema hakuna mtu akishikwa anashikamana. Sasa mbona unaanza kuniingiza kwenye mambo ambayo mimi mwenyewe sikuwa? Kanisa langu bado linaendelea, washirika wangu 2000 unataka nipeleke wapi?
Mimi hata sikukutaja, sikukutaja kabisa.
Ulifanya nini?
Niliuliza nani na nani mmejifunga kukula pamoja, nikasema ni mimi na ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu Ezekiel.
Sasa mbona unaniingiza kwa mambo ya kwako? Sasa mambo haya unaanza sasa kuharibu sasa. Haya mambo tuliyagirii vizuri, wewe ukishikwa uko peke yako. Sasa usipotumia akili yako vizuri, unataka mimi sasa tuungane na wewe. Lakini usijali, niko na mpango.
Lakini hao wafuasi nao kwani walikuwa wajinga nini?
Wafuasi unajua wanafuata tu, hao ni wafuasi wanafuata tu hawa, lakini usijali. Nimeongea na Dorokadhi. Dorokadhi amesema anaongea na mzee watushughulikie, tutakuwa tunatoka.
Na kwani hawakuwa wanajiuliza kwa nini wao wanakonda tu wanakufa na sisi tunanona tu?
Kwanza ndugu yangu, nilikwambia uende gym, wewe unaambia wafuasi wasikule, wewe ni utambi tu na pombe. Ha? Sawa, lakini usijali, wacha tungoje mashtaka ila najua Dorokadhi lazima atanishughulikia mimi.
Kuna mfuasi mmoja aliniuliza hivyo,
Akakuuliza namna gani?
kwa nini mimi nanona?
Sasa wewe ndio uko na shida sasa. Sasa hata hii microphone ungerudisha tu kanisani, lakini ni sawa.
Unajua niliwaambia mimi, niliwaambia mpaka mmoja aende amuone Yesu ndio arudi anikonfirmie, ndio mimi nita fast, ni sitakula. Lakini mimi niko hata hapa nakataa kukula, naambia wafuasi waweke chakula kando, wakilala nazikula.
Yaani mpaka kwa jela unaambia wafuasi wasikule.
Njia ni kuona Yesu.
Haya ni sawa tu, mimi sina tatizo. Sasa nani atakuwa anachukua sadaka kwangu?
Sasa unajua kwangu hata kitu yenye nafurahia hata kushikwa hapa ndani ni huko watu walikuwa wamekonda sana, hata hawana sadaka. Sasa nilikukaa hapa ni kwa kama kwa msitu.
OCPD. Ndio mimi ni Ezekiel. Sawa, wewe kaka hapo, acha ni sawa, ndio mimi.
Hayo jenga andanganya sitakula, mimi nakula. Ai, tazidi kunona. Wewe msikule, wewe mshirika usikule.